E bana, leo tupo kwa mtu mzima Phil Foden ambaye ni mchezaji wa Man City huko Ulaya, waamini anacheza ligi ya Uingereza, ambako mchezaji huyu ni mchezaji ambaye kidogo anajulikana, ni worldwide, ambaye tunamfahamu sana kwa ambaye mtu ambaye amechukua tuzo ya mchezaji bora yani wa msimu wa Uingereza wa mpira wa miguu mwaka 2023-24. Yeah. Phil Foden bana ni mtu ambaye anaupiga mwingi sana kama unavyomfahamu kule Man City, na amethibitisha kwamba kupitia mitandao ya kijamii kwamba yeye ameondoka Man City baada ya kuondoka pale kambini Man City baada ya mke wake kujifungua bana mtoto wa tatu. Ameandika hivyo kwamba pia shirikisho la soka nchini Uingereza yani FA, yani Football Association, limethibitisha kuwa nyota huyo wa Phil Foden ambaye mwenye umri wa miaka 24 na mwenye kuvaa jezi nambari 47 mgongoni huko Man City ya ameondoka kwa muda kambini na kurejelea Uingereza kwa swala la kifamilia. Na swala hilo la kifamilia ni lipi bana? Ni swala Phil Foden amerejea nyumbani kwa sababu kubwa ni kuzaliwa kwa mtoto wake wa tatu, mchumba wake kwa mchumba wake, I mean kuzaliwa kwa mtoto wake wa tatu. Mchumba wake bana amejifungua kwa lugha rahisi, tunasema hivyo. Hivyo amerudi nyumbani na kuendelea kujali familia kama tunavyofahamu bana. Familia ni kujali. Phil Foden ni mtu ambaye kidogo unafahamu kwa ni kijana ambaye ana umri mdogo, lakini tunaona kama amepata watoto amejaliwa watoto watatu tayari, na huyu watatu ndio maana sasa hivi kwa sasa amerudi kambini, amerudi nyumbani kutoka pale kambini Man City, Manchester City, ili kurudi nyumbani kwa mambo ya kifamilia kama unavyojua bana. Ya, bana, kingine ni kwamba Phil Foden kwa sasa yupo nyumbani kwa matatizo, ni masuala ya kifamilia ambayo sisi wote tunafahamu, na wengi wamekuwa wameposti comment zao, wamekuwa comment kupitia Instagram na mitandao ya kijamii mingine kwamba Foden, kwamba ambao walikuwa wakiposti kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Foden naye ampumzishe mtoto wa watu. Ka jamani, ya ni kwamba ni anaonesha kwamba naona kama watatu sio wengi, ila sijali. Lakini pia huyu mwingine huyu kasema kwamba afu kwetu miaka 40 haona mtoto, kwamba ya ni baraka kwamba Foden ya miaka 24 tayari ana mtoto watatu, lakini huku miaka 40 wengine hawana mtoto. Usijali utapata. Ila mwingine huyu kasema miaka 24 ana watoto watatu, ya pesa ni nzuri, ya ameonyesha kwamba pesa ni nzuri, maana yeye sana mshahara mzuri, au ukilinganisha pale Man City analipwa vizuri, na kipaji chake kinavyoonekana ni kipaji ambacho kinafaa kumuingizia hela nyingi mtu mzima Phil Foden ya. Lakini pia mtu mwingine akasema miaka 24 watoto watatu, ya amempongeza sana. Mwingine akasema at least anajali, ya mtu ni mtu ambaye anajali sana, ya amesema anajali. Kama tunavyofahamu familia bana ni kuijali, hata kama upo kwenye majukumu ya kazi, lakini kuna muda lazima uretreat bana. Tunamaanisha kwamba urudi nyumbani ili kuangalia familia inaendaje vipi. Lakini pia mwingine kasema kwamba miaka 24 watoto watatu, hongera sana, ya kampa big up sana. Ila mwingine kasema shout out sana, yani brother, unajua ya salamu zimfikie kwamba kweli pesa ndio nguvu za kiume, kwamba miaka 24 watoto ni watatu, ya. Ni mtu ambaye amefanikiwa kwamba japo sisi tunaona kama ni mdogo, lakini mwingine huyu kasema kwamba wacheza mpira hawachepuki eti ni kweli? Huyu anauliza swali, mimi sijui ni swali kwenu wananchi ambao mnaendelea kutusikiliza kupitia media, lakini yeye kaongezea kwamba sijasema wa Afrika namaanisha whites, yani huwa anamaanisha wale wazungu kwamba wachezaji wa Kiafrika wanachepuka. Haya bana, ni maoni yake. Lakini huyu kasema hizi ni mbanga zetu bana, tufanye nini sasa? Ndo mila na desturi zetu.
Na kawaida ya kuchepuka kwa maana kwamba yanavyomaanisha. Lakini comment zilikuwa ni nyingi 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 ambazo zilikuwa zikizidi kujiri mitandaoni juu ya mtu mzima huyu Phil Foden ambaye ameondoka kambini hivi leo kwenda kwa nyumbani, I mean kule England ya tunajua ni England ya kule kwa matatizo, I mean suala la kifamilia. Lakini kupitia nini mitandao ya kijamii wengi walikuwa wamehoji kwamba kwa nini mtoto mdogo anapata, I mean mtoto mdogo ambaye ana miaka 24 amepata I mean follow, I mean eti watoto wengi kwa watoto watatu kwa umri mdogo ambao alikuwa nao. Japo unajua Afrika wengi tunaamini kwamba mtu akiwa na miaka 24 ni mtu ambaye anajitafuta, mtu ambaye ni mdogo bado hajafikia umri wa kuoa. Lakini kule kwa wenzetu kidogo wako advanced kidogo, ya kana kwamba mtu akifika miaka 24 kuanzia 20, 21 mtu ashajipata kule kuna hela nini, maisha mazuri. Kwa afu kule kuna itikadi ambazo anafuata kiaina yao. Kwa ndio unakuta mtu miaka 21 tayari ana watoto kama wawili watatu hivi unakuendelea. Mtu kuna mtoto mdogo ana miaka 23. Kwa nini? Kwa sababu kwamba mtu anafika miaka 18 tayari ana msingi au ile kipato cha kukimu, anaweza akakimu familia yake yani mwenyewe au kuondoka kwa baba yake. Licha ukilinganisha na huku kidogo Afrika tunachofanyaga kwamba mtu mpaka unakuta wengine huku mpaka mfukuze mpaka kwao ndo atoke aondoke kwa baba yake, I mean, au kwa mama yake. Lakini ni hii ni mambo ya naongea, itakuwa ni hasa factor kuu ni uchumi ambao kidogo Afrika unasumbua, kwa mtu hawezi kuanzisha familia ikiwa hana hela. Lakini kule kwa wenzetu kidogo hiyo wanaruhusu kwa kuwa hela zipo tayari, unakuta mtu anakula mshahara wake akiwa na miaka kidogo. Ila shout out sana kwa watu ambao wanaendelea kufuatilia kupitia taarifa zetu za Elly Media. Sisi tunawapata vizuri na tunaendelea kuwashukuru, waendelee kufuatilia taarifa mbalimbali na session ambazo zinazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Ila usisahau kushare, kulike pamoja na comment, pamoja na kusubscribe. Sisi ni mwanahabari wako, ulikuwa na mwanahabari wako hapa studio na anaitwa The Boss Death Jordan Alwatan, ambaye alikuwa anakusogezea taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Nikiripoti hapa kutoka somewhere in Tanzania, mimi sina la ziada na kutakia siku njema. Usisite kufuatilia channel yetu ya Elly Media na kutakia siku njema. Pamoja na hayo, mimi na sign out.